Wachokonozi.
Maprofesa hawana akili tena, hususan nchi yetu hii.
Kwa nini? Lakini wanaaminiwa na vyuo husika walivyosoma, lakini kwamba wanatunukiwa.
Vyuo ni nini? Si assignment tu, ni assignment. Waache kwenda bungeni, wafanye mambo yao nje ya bunge, tuone wao ni maprofesa.
Mm.
Sisi tunataka maprofesa wafanye vitu nje ya bunge, sio waende bungeni, maana walisoma kuwa wasomi wa philosophy.
Mm.
Sasa tena unaenda bungeni kufanya nini?
Mm.
Kaa huku nje tuone uprofesa wako, sio unaenda kule bungeni.
Mm. Mm.
Umeona bwana, bungeni waache
Mm. Basi turudi kwa Bwana Makonda. Kuna kipindi alipewa position ya kuwa katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa kulinganisha utendaji kazi wake ule wa kipindi hicho, unaweza ukatathmini vipi kazi yake ile?
Mimi sio mwanachama wa chama chake wala chama chochote, lakini nadhani alitikisa kidogo wapinzani, kwa sababu kwenye upinzani simuoni mtu wa kariba yake ambaye anaweza kusimama naye.
Mm. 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 Okay.
Labda kama mimi ningekuwa kwenye siasa
Mm. Upande wa upinzani.
tungepelekeana moto upande wowote, moto
Upande wa upinzani. Mngepelekeana moto kwamba yeye yuko upande huo, uko upande huu.
pale moto ungewaka, angeomba po kama jina lake. Kwa hiyo walitikisa kidogo wapinzani, kwa sababu wapinzani ni mtumbwi wa vibwengo.
Naam. Okay.
Kwa hiyo hawana tena, yani hawana vijana wenye content. Yes, wana vijana wa kuchochewa.
Mm. Wanaharakati. Mm.
Ehe, hawana vijana tena kama Zitto Kabwe. Zitto Kabwe naye ashakuwa.
Lakini upande wa pili watu wanakuita wewe ni kama mwanaharakati fulani.
Huo ni mtazamo wao. Mwanaharakati ni mtu wa aina gani?
Mm.
Mwanaharakati ni mpumbavu ambaye hajielewi. Sasa mimi sio mpumbavu.
Okay. Okay.
Mimi sio mwanaharakati. Sana yule jamaa anatuita eti oh, mwanaharakati.
Mm.
Mimi sio mwanaharakati.
Mm.
Mwanaharakati ni mpumbavu ambaye hajielewi.
Mm.
Anayedhani mabadiliko yanaletwa kwa harakati.
Mm.
Mabadiliko yanaletwa na awareness.
Mm.
Yeah.
Tukirudi kwa Bwana Makonda, unadhani kuna kipindi amekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kipindi kile uchaguzi wa mwaka 2020 umekaribia, akaamua aende kwenye position ya kuwa, I mean, kugombea ubunge kwenye jimbo la, I mean, wapi pale Kigamboni, akajiondoa kwenye system za serikali.
Mm. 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 Mm.
Ni yake ya dhati ataka kuwa mbunge.
Mm.
Kwa nini Magufuli hakumrudisha alipochaguliwa kuwa rais? Kwa nini hakumrudisha pap, lakini akakaa muda mrefu.
Unajua shida wa Tanzania na Waafrika, Waafrika ni wapumbavu na Watanzania wengi ni wapumbavu.
Mm. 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 Mm.
Watanzania na Waafrika kwa ujumla hawapendi watu wenye uwezo na kariba za dhati.
Mm. Unadhani Magufuli hakupenda kwa sababu kwa nini hakumrudisha?
Yeye anaweza kawa amependa, lakini anaangalia na upepo wa wananchi.
Eh. Mm.
Unamtafsirije huyu mtu?
Mm, okay.
Yes, nadhani alitafsiri upepo wa wananchi kwa sababu wananchi wengi ni vilaza.
Mm.
Kwa hiyo hawapendi watu wenye uwezo mkubwa wa upeo na uthubutu.
Mm. Mm.
Wanapenda tu watu wanaowadanganya danganya kwa maneno alafu hamna kitu.
Mm.
Umeona bwana?
Naam, naam.
Kwa hiyo mimi nadhani hata yeye kutochaguliwa ni kwa sababu waliokuwa wanapiga kura wanatumia akili za mazoea, ni zile generation za wapuuzi.
Mm. Okay, kwamba alikuwepo mbunge fulani pale, wamemzoea.
Alikuwepo mtu wao amemzoea, pengine amewapa na fungu, huyu ameshakuwa mkuu wa mkoa amejipambanua na nini, anataka masifa huyu tusimpe.
Okay.
Lakini wangekuwa wana reason kwa kuangalia ability za ndani za watu, mi nadhani angeshinda ubunge ule kwa kura nyingi sana.
Mm. Mm. Nyingi sana.
Kama wangekuwa wanachagua watu wanaojua kuangalia character za watu, sio kuangalia mazoea.
Mm. Mm. Mm.
Tunamfahamu huyu, au kuangalia ile jealous kwamba anajidai anatafuta umaarufu.
Mm.
Nadhani hawakumpa ubunge kwa sababu hizo.
Mm.
Na nadhani Magufuli aliona kwamba huyu sasa nikimteua huyu naweza nikamtengenezea matatizo, hebu nimwache aendelee kupumzika kwanza.
Akae kwanza pending.
Yeah. Sasa shida ndio hiyo, na ndio maana nchi zetu haziendelei.
Mm.
Unajua shida ya nchi zetu kwenye siasa, watu wasioelewa psychologically, mimi nazungumzia psychological perspectives.
Mm. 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 Mm.
Watu wengi wanaoingia kwenye siasa nchi hii hawana uwezo mkubwa wa kiakili.
Kwa sasa wanapata vipi fursa?
Wanapata fursa kwa sababu wana uwezo wa kung'ang'ania nafasi. Yaani wana uwezo wa kulazimisha mpaka wapate nafasi.
Mm.
Maana watu wenye akili kubwa hawana muda wa kulazimisha nafasi, wanataka kutambulika.
Mm.
Kama unitambui, sina haja ya kujitambulisha kwako.
Okay.
Sio, umenipata? Kwa hiyo nikiwa najitambulisha hamtaki kunitambua, sina muda wa kuendelea kuwalazimisha mnitambue.
Mm.
Mtajijua wenyewe.
Sio umenipata? Lakini watu ambao hawana ability wanashinikiza, na ndio wako wengi huko bungeni. Wanashinikiza mpaka waende. Kuna siku nadhani nitashare ili watu waone, maana ukisema hivyo wanaweza wakasema huyu jamaa anaongea vitu gani. Mimi nazungumza psychological perspective.
Wachokonozi.